Unashindwa kuitoa kwenye trading view winning rate kuileta kwenye MetaTrader. Calculation yako ya tano ikafikiwa ukiwa umefika nne.
Unafundishwa reality, unapewa uhalisia wa jinsi soko linavyo operate na namna gani ya kuishi nalo.
Brake zangu naziamini sana. Tairi imepasuka.
Eti kaka, aka sika nyumba aka. Mtu anakaa.
Acha masiala.
Anaenda vizuri tu, lakini bahati mbaya.
Tumeenjoy, tumekula nyama, tumeota moto na tume go through the changamoto na tumejifunza.
Kuweni makini sana.
Sasa tuko tunaimaliza, tunaitafuta Manyoni sasa hivi. Tumetoka Tabora. Jana tuliamua kulala Tabora, it was too late, na of course hatupendi kuendesha magari usiku. Usiku uncertainty nyingi, mtu akipata changamoto na vitu kama hivyo. Hopefully tutafika Mbeya mapema sana. We don't, yani hatunachoki avoid ni kuendesha magari usiku, tunachoki avoid ni kuendesha magari na giza. I'm pretty sure tutafika Mbeya mapema sana. Tunajaribu kuchangamka kidogo.
Tumetoka Mwanza tumeenda kulala Tabora. Of course ilikuwa sio plan kulala Tabora, lakini tulifika mida fulani ya saa 2 hivi, tukaona hamna haja ya kuendesha gari usiku, kimbizana na muda, tukaona tulale Tabora, then kesho yake tutaendelea na safari. Sasa kesho yake ambayo ndio leo tumeendelea na safari, nimefika maeneo ya Manyoni hivi, nimepata alarm kwenye gari yangu kwamba ni cheki brake pads. Of course brake zangu naziamini sana kwa sababu nazifanyaga service kwa wakati, kila kitu on time, ila nikasema niweze kupita kwa fundi hapa tuweze kucheki tatizo ni nini. Kwa tumecheki hapa, amegundua kwamba tatizo sio brake, tatizo ni sensor. Sensor brake ilikuwa imepata kipengele kidogo. Kwa hiyo tuko tunabadili sensor, tukipata chakula, then ratiba inaendelea. Mbeya tunakuja. Na hii ndio sababu iliyofanya tukaweka kwamba training ya mkoa mmoja mpaka mkoa mwingine kwa kuna siku kadhaa katikati, kwamba tusiende na kukimbizana na muda, tupate muda wa kurelax, kutrade, kufanya vitu vingine huku tukipata adventure. Kwa hiyo that is all, nitashare mengi zaidi huko mbele, tuwe pamoja. Let's go.
Sasa hivi perception ya watu wengi sana ambao maybe hawajaiona hii video au hawataiona hii video, ukimuuliza forex ni nini, anakuambia mchezo fulani hivi, au forex ni nini, anakuambia labda utapeli fulani hivi. Yaani kuna picha fulani hivi tayari wanayo kwamba this is how forex is supposed to be, au hichi ndio forex. Lakini kiukweli mimi na wewe tunajua kabisa forex is a professional job na inaweza ikafanywa in any levels, nikimaanisha institution levels, bila utapeli wowote, bila uhuni uhuni, bila kuflex zisizo na msingi, yani bila maisha fulani hivi ambayo yanaonekana ya kijana wa hovyo, yani bila yale maisha ambayo yanaonekana kama sio nisemeje. Maana yani siku hizi mtu mwingine tu hata akiamka akaamua kupost labda magari yake, luxury lives and everything, watu wanasema huyu si atakuwa forex trader huyu, kwa sababu that's how picture forex traders inakuwa pictured. Hamna mtu ambaye atakaa in terms of professional na watu wamcount kama ni nani, ni forex trader. Yani unakuta ni ngumu sana watu kumcount hivyo. Kwa at the end of the day inabidi tutoke kwenye hiyo notion, inabidi taifa, inabidi watu waichukulie forex kama a serious job. Mimi naweza nikasema due to those factors ndio maana hata kwenye research za serikali, hata kwenye mipango ya serikali, yani it's not like ni kitu ambacho kinawaumiza kichwa serikali au ni kitu ambacho kinaleta kinawafanya serikali wafikirie kwamba tunabidi tukitafutie regulations mapema and everything, watu waendelee kufanya kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Ni kwa sababu inaonekana kwamba hamna wafaidikaji wengi wa hichi kitu, wengi labda wanapoteza, lakini in real sense kuna watu wanafaidika na upotezaji unakuwa mwingi kwa sababu kuna watu wameamua kuitreat forex kama mchezo fulani wa kiuni kama nini. Lakini sisi kama IntelligenceFx tunachukua jukumu ambalo ni jukumu zito, lakini tumeshaamua, tumeshajitoa sadaka kwamba It will take us so many years to see advantage of this. It will take us nguvu nyingi, uchovu mwingi, itatupotezea marafiki, itafanya kuna baadhi ya watu watuchukie. Kama sasa hivi tu mimi najua wenyewe ni mashahidi. Huko online tu kuna watu wanatuchukia bila hata sababu, kwa sababu tu tunaamua kusimama kwenye ukweli, tunaamua kumfungua kijana fulani aliyeko sehemu fulani kuhusu masuala ya online trading, kuhusu masuala ya namna gani ambavyo anaweza akadevelop maisha yake, kwa sababu tuwe wa kweli, ukiamua kuwa serious na forex, ukiamua hata kama sio unaamua kuwa serious ili utengeneze hela, ila ukiamua ku make it serious kwenye forex, lazima tu itagusa your personal life, lazima tu ita affect maisha yako ya kila siku, na itakufanya wewe kuna realms fulani hivi uoperate, yani kuna sehemu fulani hivi uoperate in terms of those levels, kwamba utafikiria okay, kwa sababu naamua kuwa forex trader inabidi ni, au kwa sababu forex inahitaji niamke mapema nifanye baadhi ya vitu X and Y and Z, lazima itakupush kuishi kwenye hizo levels. Industry ambazo zinatawala masikio na macho ya watu ni industry ambazo in really sense hazitaishi miaka 100. Tuwe wa kweli, industry sasa hivi unakuta yani kitu ambacho kinaenda viral ni vitu kama miziki, vitu kama mtu akipost content zinazohusiana na ngono, content zinazohusiana na vitu ambavyo havi make sense, yani ndio vitu ambavyo watu wanasikiliza na watu wana let's say wana entertain. Lakini ni kutokana tu na kwamba hakujainuka watu wachache ambao wanaonyesha watu this is the way to go, haya maisha yanatakiwa yawe hivi, kuna vitu tunaweza tukawekeza. Mimi tulikuwa tunapiga story siku moja na msanii ananiambia hivi, mbona Tanzania hakuna creators wale ambao wana create educational posts, maybe hata podcast tu ambazo ni educational kabisa, ambazo wako very viral, wana followers zaidi ya milioni 5, wana yani why not Tanzania, why not East Africa? Yani kwa nini sisi tuna entertain tu vitu fulani hivi ambavyo have you really add anything into your life? Ni just ni small time leisure, yani ni vitu fulani hivi. Kwa nini yani, kwa nini ukifanya kitu maybe hata kuwepo miaka 100 mbele, lakini hebu fanya kitu ambacho unafikiria this has to live eternal, yani this hichi kitu mimi nachokifanya, hii biashara ninayofanya, nifanye biashara ambayo itaishi miaka 10, 20, 30, biashara ambayo nitarithisha watoto wangu, biashara ambayo nitarithisha wajukuu wangu. Hebu fikiria sasa, okay, leo hii wewe una post content let's say za ngono online au za kuentertain vitu kama vya ngono online, unahisi ni kitu ambacho unaweza kumrithisha mtoto wako? Hapana. Na ni hapana kubwa, yani huwezi hata sometimes inawezekana hata huwezi kuja kumwambia kwamba openly kwamba mimi babako ndo namiliki account ya udaku fulani. Hapana, you can't, yani huwezi kabisa. Sisi kama IntelligenceFx tumeamua kufanya hivi kwa sababu naamini leo hii ikitokea trader mmoja amepata matokeo mazuri kutokana na IntelligenceFx, watu walioko nyuma yake ni zaidi ya 10, 20, 30 ambao wengine watafanya nufaika directly, wengine indirectly, wengine tu watanufaika for the fact ya kuona okay, yule brother X alikuwa na matokeo Y, sasa hivi ana matokeo Z. Forex is working. Kwa hiyo hiyo tu itafanya watu waamini kwenye online ventures, itafanya tu watu waamini kwenye vitu vingine ambavyo hata kama sio forex, inaweza mtu akasema kama brother amefanikiwa kwenye forex, basi mimi nikiamua kukomaa na social media management nitafanikiwa. Nikiamua kukomaa na kitu fulani nitafanikiwa. Kwa hiyo inakuwa ni inasaidia kiasi fulani, inasaidia kwa big time, yani inasaidia big time.
Let's Impact Millions Tour Mbeya imekuwa ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa kuliko ambavyo watu wengi waliweza kuimagine. Na of course kwenye hizi tour watu wengi ambao huwa wanatizama tu kwa nje, hawajui kufanya biashara yoyote, hawajui kufanya chochote kwenye maisha, huwa wanaona pesa, wanaona kwamba wanatakuwa wanaingiza pesa nyingi sana kwenye hizi tour, lakini au wakifanya labda training, lakini uhalisia ni kwamba watu wengi hawafahamu. Sasa tulikuwa tunazungumza juzi kwenye meeting, baada ya kumaliza sessions, brother mmoja akawa anazungumzia swala, of course tutaweka video yake hapa, Mtu utaiona sababu amezungumza vitu vingi nje hata hii kitu ambacho ameenda kukizungumzia. Kwa anazungumza kwamba watu wengi wanaweza wakaona kama ni manufaa, lakini just imagine tumetoka Mwanza tumeenda Mbeya, safari ya zaidi ya kilomita 1000, alafu tumefika tumefuata kufundisha watu 10 tu. Of course meetup ilikuwa na watu 14, 15, lakini hawa watu 4 5 ambao wameongezeka ilikuwa ni watu ambao ni members wetu tayari, watu ambao tayari washajifunza kwetu na tupo nao kwenye community na walikuja kwa ajili ya kushare experience na kujifunza zaidi. Sasa unaweza ukaimagine fee kiasi gani utalipa watu 10 ili safari ya watu zaidi ya 7 kutoka Mwanza kwenda Mbeya iweze kuworth. Lakini tukifikiria kuworth, hatufikirii tu kwamba watu waweze kulipwa, hapana. Tunafikiria kuanzia malazi, venue, tunafikiria swala la usafiri, chakula, vitu vingine vingi. Au kiuhalisia haiwezi kukava. Lakini watu wengi wakiangalia hivi huwaga wanaona tu itakuwa ni pesa. Of course mimi huwaga naulizaga watu wengi hata marafiki zangu kwamba kwa nini kama unaona ni pesa au usifanye, au kwa nini hauoni watu wengine wanafanya? Lakini it is beyond what you can imagine. Ila kikubwa kwetu ni ile impact ambayo tunaweza kuiacha, kile kitu ambacho miaka miwili mitatu, mmoja, miezi 6 mbele, mtu akikaa anaweza akaona decision better ambayo nilifanya ni kuattend hii Let's Impact Millions Tour. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba watu wote ambao wamekuja kwenye hizi tour hawajafika kwamba miezi 6 mwaka mbele ndo waseme kwamba nimeweza kuachieve kitu fulani, au waseme I'm proud kwamba nilifanya maamuzi ya kuattend hii tour. Watu wote wanaona maamuzi waliyofanya ni sahihi on the first day. Sababu kitu kimoja kuhusu maisha ni kwamba mtu whether unafanya kitu sahihi au sio sahihi, au whether umepata kitu ambacho kitakupeleka mbele au kinakurudisha nyuma, siku zote unajua siku ya kwanza tu. Kwa mtu ukifika tu sehemu kwa mara ya kwanza unajua hapa nimepata kitu sahihi au hapa nimepata kitu sahihi au sipati. Labda uwe hauangalii vitu in details kabisa, lakini kama mtu unaangalia vitu in details, basi unaweza kujua from day one, yani from the day ambayo umeenda kusoma kombi ambayo unataka uisome advance, the day ambayo umechagua kusoma course chuo, the day ambayo umechagua kufanya kazi fulani, biashara fulani, the day ambayo umechagua kujifunza kitu fulani, mtu anakuwa anajua kabisa kwamba hapa naenda kwenye njia sahihi au sio sahihi, endapo utakuwa unaangalia vitu yani in details kabisa. Sasa tumsikilize brother hapa, alafu tutaona mambo mengi zaidi.
Kitu cha kwanza naomba ni washukuru sana Brother Amri Sali Mkwizu, kaka Mike Danstan pamoja na Bwana Chilewa pale. Sikupata nafasi ya kuwa kwenye watu wanaotoa nini, watu wa makanisani wanasema ushuhuda, lakini kutoa experience na vitu vingine, kwa sababu mimi ni mgeni. Lakini kwa kifupi labda niseme kwamba tarehe kama hizi mwezi wa 7 mwaka 2023 nikiwa nimeajiriwa Ngorongoro, nilifanya maamuzi from the YouTube. Nilikuwa nimekutana tu na video fulani zinazungumza mambo ya forex, nikamtafuta yule mtu aliyekuwa anazungumza mle, then baadaye nikawa nimeuliza fee, alafu nikafanya session kwa namna fulani ambayo inawezekana tulio wengi tumefanya kwa mtindo wa namna hiyo. Ninamshukuru pia kwa sababu initially nilipokuwa naziona zile namba namba zile nilikuwa naziogopa. Nilishawahi kuona watu wakiwa wanafanya hicho kitu, lakini I was fearing them. Umeona? Lakini from that time baada ya session kama 2 3, okay, kumbe hiki kitu kinawezekana. Basi nikachukua hatua za kuanza kufuatilia YouTube video, kuanza kuangalia na vingine. Ndio hapo nilipokuja kukutana na video za intelligence pamoja na za wengine ambao wengi tumewataja taja hapa, kina Flado, kina nani, wengi sana watu wamewataja hapa. Ni video nyingi nilishawahi kuwa nimeshaona. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sessions tofauti tofauti pamoja na yule mentor aliyekuwa anatutumia video, soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo. Na soon nilianza kujaribu kutrade kwa demo huku nikishare kwenda na kurudi. Lakini kiukweli kitu ambacho nafikiri nilikikosa toka mwanzoni Na nazungumza kwa sababu leo tarehe hizi ni karibu nafunga miaka 2 sasa. Sio? Ni vitu vilivyopangwa kwenye mpangilio, organization, kwamba ukitoka kwenye hiki unatakiwa uende kwenye hiki, na kila kimoja kinategemea kingine kilichotangulia. Nimepita kwenye series tofauti tofauti. Moja ya kutojua hasa ninachotakiwa kutrade ni kitu gani. Leo naamka na JPY, kesho naamka na Bitcoin, kesho kutwa na gold, kesho kutwa na GBP USD. Risk management plan ni kitu ambacho sijawahi kukaa kujifunza popote. Unasikia risk management plan nilichokuwa nakijua labda ni stop loss, kitu kama hicho. Na labda hardly nini, ukiacha stop loss labda lot size. Ndio vitu viwili nilivyokuwa navijua kwenye mambo ya risk management plan. Lakini risk to reward ratio ni kwa kiasi gani unaweza ukawa na losing trades huku ukiwa profitable. Yaani ni kwenye mazingira gani? Tunapozungumza winning rate tunazungumza kitu gani? Ni vitu ambavyo kwa kweli nilikuwa sijawahi kujifunza. Hapa katikati nimepata ups and down. Yako mazingira ambayo nilishawahi kudeposit $500. Nikazipandisha mpaka $1,300 ndani kama ya siku 4. Alafu ndani ya siku kama 3 mbele zikarudi mpaka $200. Umeelewa? Ni kweli nilikuwa sina maarifa ya kutosha technically. Lakini baada ya session ambazo nimezipata kwa foundation course tu peke yake, nimekuja kugundua kwamba okay, ni assume kwamba technically ningekuwa siko vizuri, lakini at least ningekuwa na foundation course tu ya level hii niliyokuwa nimeipata, basi maana yake inawezekana kale kamtaji ka wakati ule ningeweza kuwa nako mpaka leo. Hiko ndio kitu cha ukweli ambacho naweza nikakisema. Nimeona experience video za intelligence ni video ambazo zinaongoza kwa kunimalizia GB zangu za kwenye simu. Kiukweli nimedownload za kina Chilewa, za kina Bwana Mukami, za kina Danstan. A lot of videos kwenye simu yangu nafikiri zinaongoza kujaza simu. Mimi huwa na download kabisa. Naangalia na download na save. Kwa hiyo kupitia video zao nilikuwa najifunza vingi. Lakini nitaingiaje ndio ilikuwa ni changamoto. Alafu nitawapata wapi? Mimi natoka Mbinga mji. Ni safari karibu ya masaa 12 kutoka Mbinga mpaka hapa. Masaa 12. Na nina kazi nyingi, ni daktari, nafanya majukumu yangu mengi. Siku ya Jumatatu tulikuwa tunaanza lini? Hiyo juzi tulikuwa tunaanza session. Juzi, Ijumaa. Nimeamka nikiwa natoka call. Yaani nimelala usiku zamu. Toka saa 9 mchana mpaka asubuhi. Nimetoka pale kazini saa 2 kasorobo asubuhi kwenda kupanda gari la saa 3 asubuhi kuja Mbinga. Huku nikiwa nimekesha usiku mzima nafanya operation za wazazi na nini. Usiku mzima, asubuhi nikapanda gari kuja hapa. Kwa hiyo kwangu mimi huwa naamini kwamba mafanikio sio rahisi. Nilipotaka kuwa daktari haikuwa rahisi. Nilipambana kwenye mazingira magumu sana. Kuhangaika huku na huku na huku mpaka nikafika nilipo ambapo naweza nikajivunia kwamba ni daktari mzuri na ninasaidia watu wengi. Lakini hata nilipokuwa nafikiria kwamba naweza nikawa trader kwa maana ya kujenga mazingira ambayo naweza kutengeneza biashara nyingine nje ya mfumo wa ajira ninaofahamu, nilijua pia kwamba sio rahisi. Sasa njia nilizokuwa nimepita hazikuwa na zile changamoto kwa maana ya kujifunza. Sikukutana na ile experience ambayo inaweza ikatakiwa kufanana na matokeo ninayoyaona kwa wengi. Sasa nikawa nafikiri kwamba naweza nikayapata wapi. Kwa bahati nzuri nimeyapata kutoka kwa hawa ndugu. Kwangu sina haraka kwanza ya kujoin kwenye community. Sina haraka kabisa. Sijui kama kuna wengine wanatia pressure au tuungeni. Lakini kiukweli kwangu mimi sina haraka ya kujoin kwenye community kwa sababu najaribu kujaribu kuepuka kelele zilizo nyingi kabla sijajifunza kile ninachotakiwa kujifunza. Lakini cha pili, siku ya kwanza tulipokuwa tumekutana hapa, Mentors walijaribu kuuliza kama labda tuna maswali, tuna nini, tuna nini. Kwangu nilikuwa najaribu kufikiria. Hii kozi nimeanza kusoma tarehe 27 mwezi wa 6. Nimenoti hapa tarehe 27 mwezi wa 6. Leo ni tarehe 7 eh? Tarehe 7, tarehe 6. Leo ni tarehe 6. Kwa hiyo nilisoma tarehe 27, tarehe 28. Baada ya pale nilikuwa sijapewa full access ya course. Nikawa siwezi kuendelea. Nimekuja kuanza tena kusoma siku ya Jumanne nafikiri. Unaona? Nilinunua daftari. This is the three choir exercise book. Na imeanza mwanzoni, sasa hivi ni zaidi ya robo tatu. Ni neno kwa neno, session kwa session, bila kuruka hata moja. Leo nilikuwa nasoma zile bonus insight. Nimefika kwenye section ya tatu, bonus insight. Yani nimemaliza foundation, then kuna bonus insight, ziko topic kama sita. A day of ne? A life of the day, sijui nini nini, ile maisha ya traders. Of course ameongea kwa kiwango kikubwa kwamba ni kwenye mazingira gani unaweza ukaamua kuacha kazi au shule ili ufanye full time trading. Ameongea vitu vingi kwa undani mle ndani, sio namna ya kudili na losing trade technically, sio? Ameongea vitu capital growth plan, namna unavyoweza kukuza mtaji. Tumekaa hapa tunazungumza habari ya nini zile prop firm, eh? Lakini ukiangalia kwenye capital growth plan mle ndani kaka Amri Sali anazungumza kwamba kama huwezi, alitoa mfano kwamba yeye baada ya kuwa hana uwezo wa kupata dola 50 na hataki kukopa kwa watu wengine, aliamua kuwekeza nguvu kwenye kutafuta maarifa yanaweza kumfanya hata kama atakuwa na violate some of the principles, lakini aweze kubadilisha hizo dola 20 anazokuwa nazo kwenda kwenye dola 50, kwenda kwenye dola 100, kwenda kwenye dola 150, kwenda kwenye dola 200 na kuendelea. Na alikuwa anafika hivyo. Hata mara moja, hata pale alipojaribu kusema kwamba ninataka sasa mtaji, ni kwenye mazingira ambayo tayari alikuwa anajua kabisa kiasi chochote anachoweza kupata, then anaweza kukikuza kwenda kwenye kiwango kikubwa. Lakini sio nashindwa ku trade au napata hasara kwa sababu tu nina mtaji mdogo. Hicho kitu kwake nafikiri haamini sana katika hicho, na nafikiri watu wote tunatakiwa tuamini pia, kwa sababu kama huwezi kuwa na maarifa ya kuchukua risk na technicals za kuikuza dola 50 ikaenda kwenye dola 200, ukaishia kuichoma dola 50, ukaichoma dola 40, ukaichoma dola 100, maanake kuna uwezekano mkubwa hata ukipewa dola 1000 ukaichoma pia. Kwa shule ile mimi ndivyo nilivyoamini na ndivyo nilivyoelewa. Unaona? Alafu kitu kingine ni hiki kwamba session zangu zinaendelea, zile bonus insight 6 lazima nizimalize. Nafikiri daftari litakuwa limeisha, nitanunua jingine kwa ajili ya technicals, lakini pia kwa ajili ya bootcamp series na kila kitu, kwa sababu nataka siku moja tutakapokuja kwenye experience, then I will be among of them. Nilikuwa nahofia kwamba niende Mbeya au vipi, kwa sababu session imeanza tarehe 27 mwezi wa 6. Yaani tuseme hili daftari nimelisoma kwa siku zisizozidi 4 au 5. Unaona, nikawa nawaza nisubiri mpaka niende mpaka Dodoma, nitakuwa nimecover kiasi cha kutosha, kiasi ambacho nitakuwa na maswali ya kuuliza, au niende Dar es Salaam. Zote zilikuwa possibilities. Arusha au Mwanza nisingeweza kwenda, lakini nikawa nawaza kwamba nitakwenda Dodoma au Dar es Salaam kutokea Mbinga, lakini nitakwenda kwa sababu focus ilikuwa ni kwamba niende nikiwa na vitu ninavyoweza kuviuliza. Na ndio maana most of the question, any question ambazo nimeuliza hapa were from the fundamentals, from the foundations, kwa sababu ndio sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa nilikuwa nimeielewa, na vitu vichache nilivyokuwa naviuliza basi ni maeneo ambayo nilikuwa najaribu ku fill some few gaps ambazo nilikuwa nafikiri kwamba nizielewe kwa undani. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri kwamba okay, labda session hii hapa Brother Mike amekuwa na wasiwasi kidogo kwamba labda watu tutaanza kufikiri kwamba sijui session imeendaje. Ni kwa labda ambaye hajasoma au alikuwa anaziscroll zile video ziende haraka, hajazisoma, hajazisikiliza. Lakini kwa mtu ambaye ametulia, amesoma kama ambavyo mimi nimefanya, nafikiri sijui, lakini kila ninapomaliza video ninakuwa na hamu ya kwenda nione mbele kuna kitu gani. Na nimemaliza foundation sasa hivi, lakini na hamu sana kujua hizo denomination sijui ni vitu gani. Sivijui mimi, mnapokuwa mnazungumza mimi sivijui. Hizo validation sijui mimi sivijui na sijawahi kujifunza. Unaona? Lakini na nilikuwa na trades. Sio? Sivijui. Lakini sina haraka. Najua kwamba nitakwenda hapa, baada ya muda mfupi nitakwenda huko kwenye technicals moja baada ya nyingine. Mimi huwa ni msumbufu sana kwenye maswali jamani, kwa nature yangu toka nilipokuwa mwanafunzi. I ask a lot of questions. Hata kwenye mazingira ambayo watu wanaweza kuwa wamechoka, wana njaa, wakati ule tukiwa wanafunzi round, hawa madaktari wenzangu wanajua. Wanafunzi tumepita round kuanzia saa 2 mpaka saa 9 mchana, alafu still I'm raising up the hand kuuliza maswali. Sio? Nilikuwa mtu wa hivyo na huwa ni mtu wa hivyo. Sasa unfortunately kozi za intelligence zimekuja tu kunishangaza kwamba they are answering a lot of question. Yaani kabla hujajiuliza, kozi zenyewe zinakuwa zinakujibu hayo maswali kwa kiwango kikubwa. Maswali ambayo ningetegemea kwamba niulize, kozi inajibu swali kwa swali, swali kwa swali. Na ndio maana hata sijawa na maswali mengi. Jamani, naomba zile session tusiziruke, hata kama ni kwa sekunde moja, tusiziruke. Sikiliza ile video mdogo mdogo, una pause. Video yangu ya dakika 15 humu mimi na spend almost karibu, nimeshapima karibu dakika 40 mpaka dakika 50. Video ya dakika 11. Kwa sababu I'm pausing, I'm writing. Na pause na andika, na pause na andika. Kitu sijakielewa na scroll back na replay, na pause na andika mpaka nielewe kile kitu ambacho kinafundishwa humu. Kwa hiyo kiukweli nashauri pia hata wale ambao labda foundation, ukisikia kwa mfano market session, watu wengi kichwani, kwa watu ambao tulishawahi kusoma tunafikiri kwamba okay, mle atazungumza London session, atazungumza habari ya Sydney, Tokyo session, sijui na vitu gani, lakini mle ndani mtakutana na holiday, sijui market holiday, sijui kama mmesoma hicho kitu. Kuna kitu kinaitwa daylight saving time, sijui kama mmesoma hicho kitu haraka. Yani kwa mtu wa kawaida akisikia market session atafikiri the only components ni zile ninazozijua kwa maana ya, lakini kumbe kule ndani vimezungumzwa vitu kwamba ni kwenye mwezi wa ngapi na mwezi wa ngapi, soko gani linachelewa kufunga, soko gani linawahi linachelewa kufunga. Kwa hiyo tunategemea vitu gani sokoni vitokee. Sasa huwezi kuvijua kama ukiwa na mentality kwamba nilisoma, nilivielewa. Kiukweli we should dump off kila kitu ambacho tunakijua, tuanze upya, tushindwe mbele. Lakini kwa hiki kinachoendelea ambacho nimekiona huku ndani, nafikiri tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Brothers kina Amrisari, kaka Mike, kwa kosti au fee tulizolipa hapa, sidhani hata kama zinaweza kutosha kwenye kosti ya mafuta na services za magari, lakini tumekaa hapa, mmelipa, mmekaa, mnakaa huko mnalipa. Hiki mlichokuja kukifanya huku ni kujaribu tu kutusaidia. Hakuna chochote ambacho mmebenefit kutoka kwenye tulichotoa. Mungu awabariki sana kwa kazi hii kubwa ambayo mnaifanya. Awasafirishe salama kwenye maeneo mengine. It's unfortunately kwamba humu ndani hatuna wadada, lakini maisha kikweli yanakimbia. Tuko kwenye mapinduzi ya ngapi ya viwanda sasa hivi? Ya 4, sio? Tuko kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda. Mapinduzi ya 3 yalikuwa kwenye mambo ya technology, mambo ya computers na vitu vingine. Currently dunia inaenda kwenye mambo ya AI, yes, AI, digital currency na vitu vingine, forex trading na vitu vingine. Yaani tunakwenda kwenye mazingira ambayo inawezekana watu hawatahitaji kuwa Kwenye physical place ku earn income. Tunakwenda kwenye maisha ambayo inawezekana watu watakuwa wanaweza kukaa ndani na wakafanya biashara. Miaka ya nyuma huko watu, ili uwe na kitu cha kuonekana, fedha, uchumi, ni lazima utoke, uajiriwe au ujiajiri, ufanye kitu kinachoonekana, alafu ndio uwe na kitu cha kushikika mkononi kwa maana ya uchumi. Lakini huku tunakokwenda naona ni kama dunia inataka kugeuka. Kama sisi tusipopata maarifa haya ambayo akina kaka Amri wanatupa na kuimpact kwa wengine kama ambavyo wamekuwa wakijaribu kufanya hivyo, maanake inawezekana tutakuwa nyuma sana. Inawezekana tutakuwa nyuma sana. Kwa kweli kwa kazi hii kubwa iliyotukuka, kwa kweli jamani, mbarikiwe sana. Mungu awape afya njema ninyi pamoja na familia zenu, na kila kitu ambacho mnakifikiria kiweze kuwa kinakwenda vizuri. To me, mimi nimesafiri ili tu nije niwaone. Yaani nilikuwa naona kabisa kwamba kozi zile ninavyoenda kule ule mziki unatosha, lakini nikasema nasafiri nachoma nauli ili nije niwaone akina Amri Sali wanafananaje, Mike kakachelewa pale. Unaona, ndicho hicho kilichonileta mpaka hapa. Na kesho nitaanza safari, japo nimekosa tena na basi, ila nitasafiri ninavyojua ili nifike Mbinga kesho jioni au usiku. Asante sana.
Kila adventure ina thamani yake ya kulipia. Lazima kuna maumivu fulani au kitu fulani ulipie ili upate adventure fulani. Sasa we are here paying the price. Director wetu hapa kwa anaendesha spidi ya kawaida tu, lakini amekanyaga shimo, tairi imepasuka. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri tupate usaidizi hapa. Sikui tajiri, ilikuwa ni spidi ya kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tupate usaidizi then tuweze kuendelea. Sasa hivi tupo katikati ya Iringa na Dodoma. Of course tuko sehemu ambayo hamna nyumba kabisa. Yaani hamna nyumba kabisa. Na changamoto kubwa zaidi, tumeacha spare tire mahali. Kwa hiyo hamna namna zaidi ya kusubiri.
Pogolo pale.
Pogolo pale. Kwa hiyo abebe vipaje tuangalizie. Na hapa kunaitwaje?
Hapa naye nani? Takani. Takani.
Takani.
Haijapasuka.
Imetoka tu kwenye rimu na hisi au imetoka.
Haijapasuka. Hii tuenda Kipogolo pale kama haijapasuka bwana ipigwa upepo tu.
Na wanaiunga.
Kama ni upepo hadi sisi tunakipata kwa upepo.
Eh?
Kama ni upepo kipo humu kwenye
Hebu tuangalie.
Kwa nini unasema haijapasuka na
masiku.
Haiwezi kuwa upepo kwa umbali ule ni tumepata tumepiga hapa
upepo umeisha? Na umeisha haraka.
Utaweza
yaani umbali mfupi sana gari tayari
Imetoka kwenye rimu, yani either imetoka kwenye rimu au imechanika kidogo.
Tulia.
Hauna jeki?
Ngoja nifunge afungue kwanza.
Sikia malijendi.
Jeki hauna?
Eh?
Jeki hauna?
Hivi brother,
Ingekuwa na jeki tungepiga jeki, tungefungua tungeangalia.
brother,
Sisi ndio mara ya kwanza kupita hii njia.
Mara
Mwenyeji wetu alituambia kabisa kama hii njia ina mashimo na magari mengi yanapita huku, mengi yanaharibika haribika matairi. Kwa hiyo muwe makini.
kweni makini.
Kweli.
Jitahidi kuwa makini, lakini nadhani
Kweli hii barabara ina mashimo shimo. Penyewe hapo tuko kuna mashimo huko. Unaona
kuna mashimo zaidi mbele.
Lakini huko mbele kabisa hamna.
kwa mbele sana hamna.
Bwana bwana, tumepata mwenyeji yani. Tulikuwa wenyewe hapa, tulikuwa tunawaza.
Sasa mnaogopa.
Tuko tunasubiri either tuzibe pancha au tupate tairi mpya ambayo tutaweza kununua na tupachike tuendelee na safari. Ila kitu kimoja ni kwamba mi sijutii kabisa hii safari. Na reason kwa nini sijutii hii safari ni kwamba kwanza the impact ambayo tuna provide, lakini ku explore mazingira, ku explore barabara. Unajua mtu unakaa ndani 2 years, 3 years, 4 years bila kufanya safari yoyote. Kama nilivyosema from the previous tour video kwamba imagine 2, 3, 4 years mtu unakuwa ndani kwenye screen kila muda. Ukitoka ni gym, ukirudi gym unaenda kwenye biashara, ukirudi kwenye biashara ni ndani. Hata ukitoka nje ya mkoa ni siku moja umerudi, siku mbili umerudi. Lakini this time tumeweka more than 22 days za kuzunguka Tanzania, tuweze kuexplore mazingira mapya, tuweze kupata watu wengine huko wanaishije, maisha nje ya trading, maisha nje ya biashara, tuweze kuinteract na watu wapya, tuweze kuprovide value, to bring impact kwenye jamii.
Kitu ambacho hakiwezi kuwa replaced kwa changamoto moja au mbili ambazo mtu utapitia barabarani. Kwa hiyo tunasubiri hapa, tutatengeneza, then safari itaendelea. That is all. Nitashare experience nyingi zaidi huko mbele. Let's go.
We!
Au sisi tunakwambia tunaenda kuona Dodoma.
Kumbe huku kuna wala biskuti kuliko sisi.
Vipi?
Tulieni.
Chakula cha usiku. Ah, kwa jana mzee stress zilizokuwa nazo sijala hiyo biskuti hata moja wezi amini.
Kaka karibu.
Mimi zote ni boy.
Mjaboi hongera. Moze hongera.
Baadaye Mose atamwambia Mike, ambaye sasa imekuwa hizo umemtolea box letu la biskuti za.
Endorsement inapita. Baada ya muda mrefu kupita, like 2 hours, tukafanikiwa kupata fundi. Sasa kwa bahati mbaya fundi amefika, amejaribu kufungua tairi, imeshindikana kwa sababu spana alizokuja nazo ni namba tofauti. Cheleo naye akasema hapana, haiwezekani, hebu ngoja na mimi nichukue nijaribu kufungua. Naye akajaribu kufungua, lakini pia haikuwezekana. Umeona? Baada ya kuona tena haiwezekani, Mike akaona hapana, hebu na mimi tena nijaribu kufungua. Unajua ile mkiwa kwenye safari alafu mmekwama njiani, yani mtu unakuwa unatamani vitu vi happen hapo hapo, hautaki kusema kwamba mpaka fundi aje au mpaka tufanye kitu kingine. Director yetu naye akaona hapana, ngoja nitumie nguvu zangu ninazotumia kushika kamera nifanye jambo hapa, lakini nayo pia haikuwezekana. Kilichotokea ikabidi tu fundi aamue kutafuta spana nyingine. Fundi alipiga simu ofisini akakuta washafunga kwa sababu ni usiku sana, na ikabidi afate mwenyewe. Kwa hiyo akatoka pale akaenda kufuata, akaanza kufungua, akaanza kuona inashindikana tena, nini mbona inakuwa kipengele kizito. Lakini Mungu alibariki, kila kitu kikaenda fresh na akaweza kufungua tairi. Sasa changamoto ilivyokuwa ni kwamba kijiji ambacho kipo jirani ni mbali sana kiasi kwamba akifungua inabidi aende kazibiwe huko, ila kwa tayari tairi imeshafunguliwa na imekubali, hapo kidogo tukawa tuna matumaini kwamba kila kitu sasa hapa kinaenda kuwa fresh. Tukaangalia sehemu ambazo zimepata changamoto na nini, fundi akafanya nini, akaondoka na tairi. Sasa ile tunamuona fundi kwa mbali hivi anakuja na bodaboda, yani tulifurahi sana, tukaona hapa sasa kila kitu kimeenda fresh. Lakini bahati mbaya iliyokuja ni kwamba fundi akasema haijawezekana tairi kuzibika.
Kwenye rimu.
Solution ni kutafuta tairi mpya, na tairi mpya
Imehama kwenye rimu.
Hebu chukua pump tuone.
kupata ya design hii ambayo tunayo kwenye hili gari ni mpaka Dodoma.
Pampu sasa iko chini. Jioni hapo tutegeni.
Bahati nzuri ni kwamba Dodoma tuna rafiki yetu mmoja ambaye huyu simu kama ataweza kuipiga basi tutapata suluhisho. Na kweli kupigia akasema nawasha gari sasa hivi naenda kutafuta tairi mtaani, maduka yote ambayo nayajua nitaamsha watu, lakini nitawaletea tairi.
Lakini umeme kaka. Nataka nisikie kama kuna mahali panatoa
Kama hapo inatoka.
fresh, akaangalia basi namna ya kuziba tufike tu kwanza Iringa hapo au Mbeya.
Nimesikia hapa.
Kutokea Dodoma tulikuwa tumeshatembea umbali wa masaa 4. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa kwamba hapa hii ni long wait, lakini ilikuwa hamna namna, ilibidi tukae tuanze kusubiri, na ndo idea ya kuota moto ikatokea hapo kutokana na baridi nzito ambayo iko kwenye hii sehemu. Mimi nilijua hii process ni ya nusu saa hivi, tushafunga tairi tutaendelea na safari, lakini process imekuwa ndefu sana. Ila tu cha kushukuru Mungu kwamba tumepata na wenyeji. Hicho ndio kitu kikubwa cha kushukuru Mungu. Tungekaa wenyewe hapa kidogo mashaka angekuwa makubwa.
Kwa magumu zaidi. Sasa angekuwa yaendi.
Sasa angekuwa
Wawekezaji wangekuwa hatarini.
Tumepata wenyeji bwana hapa. Wamsupport kidogo kwenye hili jambo. Tuko polini kweli kweli, lakini walau tunapata na moto kidogo kupunguza baridi, maana vijana wote wamevaa masweta, baridi sio la kitoto.
Tumetoka Dodoma, Tunaelekea Iringa, tumefika hapa kaka, hapa panaitwaje hapa? Takanya, mbele ya Chipogola, sio? Tukapata hitilafu kidogo. Dereva wetu alikuwa anaenda vizuri tu, lakini bahati mbaya mashimo ya huku yanakuwa kwanza hayaonekani. Yaani mpaka ulikaribia sana ndo unaliona. Kwa hiyo ni hitilafu tu imetokea kidogo, lakini ndo kama hivi tuko hapa, tumepata wenyeji. Wenyeji nao ni watu wazuri sana. Kwanza wametuona wakatusogelea, sio kama watu wa mjini. Watu wa mjini wakikuona na gari mbovu wanakimbia, ila hawa kidogo wako tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tumewashua moto hapa, kwa hiyo tunaota tukisubiria solution ya hili swala.
Kuna mambo tulikuwa tunaonaga kwenye movie tu as in kuna changamoto zinaweza zikatokea ikakuchukua masaa 6 mpaka 8 kuisolve. Ukafika mahali mpaka ukawa kama mwenyeji vile. Hapa tulipo kuna distance ndogo sana na bwawa la Mtera kwa upande. Imefika wakati tukaanza kufikiria au tukavue nini, kwa sababu kidogo solution ambayo tunategemea it will take some few hours na we'll have to just rest and wait. Hatuna alternative nyingine, lakini tuna enjoy. It's an adventure. It's an adventure. Wewe mara ya mwisho lini umekaa umeota moto kama hivi wenye upepo baridi kama hivi? It might be miaka 10 na ngapi toka umetoka kijijini. So kwetu ni namna fulani hivi, mahali mmekaa hamna internet, hakuna mtu ana scroll Instagram, like mnapiga story mbili tatu, mnacheka, mnataniana. Ni moment fulani hivi ambayo kiukweli ni nzuri, japo tulitamani kuwahi kwenda na muda na ratiba kama hivyo, lakini things happen. Tuna mipango yetu na Mungu ana mipango yake, so we believe everything will be fine na hakuna kitakachoharibika. Sasa hivi ni saa 8 kamili, tumepata solution ya tairi hapa, I mean ya spare tairi hapa kwa Ambisali, lakini cha kushangaza mpaka tunajiuliza maswali mengi ni kwamba aliyetuletea msaada naye amepitia the same same changamoto. Kwa hiyo tunaanza kusolve changamoto mpya hapa ya tairi lingine. Kikweli safari ya Mbeya mpaka tunajiuliza kuna mtu dafi ya mwaga vizuri au kuna mtu huku Mbeya tamani tufike jamani. Lakini changamoto za barabarani tumeenjoy, tumekula nyama, tumeota moto na tume go through the changamoto na tumejifunza. So Mbeya we coming, hata kama kuna changamoto kiasi gani, kesho asubuhi na mapema tuko Mbeya. Asubuhi sana saa 3 saa 4 mimi na uhakika tuko Mbeya. Tukishapita tu hichi kipande hapo mpaka tukaifikia Mtera, changamoto zinakuwa barabara kidogo inakaa sawa. Tunaenda mdogo mdogo tutamaliza safari. So ni safari ya maumivu lakini tumejifunza kitu.
Hii boda nayo imepasuka.
Ah, we.
Wanangu, safari njema bwana.
Wewe kweli makini wanangu. Nyie mkinanilia kweli makini sana. Ah, hatuwezi riski. Hatuwezi riski.
Kilichofuata majira ya saa 10 usiku, aliyetuletea tairi alikuwa ameshafika na tukafiksi, likawa limekaa fresh kabisa. Changamoto naye ambayo ilikuwa imekumba tairi ya gari yake tukaifiksi pia kwa kupata tairi nyingine, akawekewa hilo tairi, then akaanza safari ya kurudi Dodoma, huku sisi tukiendelea na safari yetu ya Mbeya. This is just a highlight, full video ambayo ina experience, lessons na vitu vingi ambavyo vitakufanya kutoka kuwa struggling trader au mtu ambaye hujui chochote mpaka kuwa profitable and consistent trader. Iko kwenye IntelligenceFx app. Tumeshare vitu vingi sana ambavyo tumeona kuna haja ya kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kilomita zaidi ya 1000 kwenda kuwapa watu hivi vitu, lakini pia Mwanza mpaka Mbeya kilomita zaidi ya 1000 pia kwa ajili ya kugive this impact. Kwa hiyo download IntelligenceFx app, iko available for free kabisa on Play Store as well as App Store, uweze kubadili trading career yako na kubadili maisha kiujumla.